Mambo vipi producer, mfuatiliaji wa channel ya DProMix. Ibana, katika siku ya leo nimeona nisikae mbali sana na wale producer ambao wanashughulika na hizi nyimbo za asili ya, kwa sababu hata mimi nishapita pita katika kufanya mix ya hizi nyimbo, nazielewa kiasi pake. Kwa kuna namna fulani, kuna moja mbili tatu, naweza nikakusaidia jinsi ambavyo unaweza kufanya mix kwa ubora mkubwa kabisa katika nyimbo hizi hapa za asili. Okay, tusikilize kwanza intro hii hapa ikiwa haina plug yoyote.
Yeshukuria peitu kwa bilaga malengo kale masoga. Yeshukuria peitu kwa bilaga malengo kale masoga. Lola kuye msijoni kaboja okungwa toto mama. Lola kuye msijoni kaboja okungwa toto mama. Nimoko kwiko kutangaja kwena chikolwa halinga.
Okay, sawa. Nadhani kabisa wale producer ambao mnashughulika na hizi nyimbo ushaelewa kabisa. Kuna baadhi ya maproducer wengine washamjua na huyo msanii kwa sababu ni mtu ambaye ana madili mengi sana ya kuimba. Okay, sawa. Nitakufundisha jinsi ambavyo tutaweza kuimix solo yake lead vocal, ya kwamba tuimix kwa sababu hao jamaa hao katika nyimbo zao, cha kwanza kabisa hizi nyimbo waga hazihitaji reverb, lakini pia waga zinahitaji saturation ya ear wala, yani zinatakiwa zisikike kama fresh air hivi ya, yani mchicha fulani ambao umetulia kabisa soft. Okay, na mimi nipo hapa kwa ajili yako, nitakuelekeza jinsi ambavyo unaweza kufanya mix ya hii nyimbo. Tusikilize kwanza nikiwa namalizia kusoma message yangu hapa nimetumia kwenye simu yangu.
Hoi. Hoi. Niponeja hange bukungu. Imwa John. Ungwana Kaboja MC John Kaboja. Ukuli mayo Joyce. Ungwana Deusi. Na lesiti ya milimo jakwe gete kujabutukie na kutola mpini gete. Chobo. Yeshukuria peitu kwa.
Okay, sawa. Kitu cha kwanza tutaangalia tempo ya beat kwa sababu hao jamaa wanaendaga na autotune, yani hawanaga muda wa kupoteza yani. Hawa jamaa wanapenda sana autotune wakae, lakini kuna uwekaji wa autotune natakiwa uzingatie, lakini pia kuna baadhi ya wengine wanakuaga shida sana nikasema kukaa katika key. Kwa hiyo natakiwa uwe mtaalamu sana katika kufanya autotune ikae vizuri. Tuone kwanza, nimechukua auto key inisaidie kupata key ya beat yangu hapa, scale na nani na key. Ngoja tuone hapa. Okay, sawa. Major key A. Hii beat kaifanya mshikaji wangu anaitwa Maclutch, producer kutoka katika studio ya Jovi. Okay, sawa. Kwa hiyo kama utalizika na beat yake msela aliyogonga, basi ni cheki kwa namba yangu hii hapo, hapo baadaye nitakuunganisha, msela atakufanyia kazi vizuri kabisa, beat ananyonga vizuri ya. Lakini pia kama utahitaji kufanyiwa wimbo ni cheki hapo baadaye tumcheki Maclutch, uende katika studio ya Jovi uende kutengenezewa nyimbo ya kiwango kikubwa kama jinsi unavyosikia vitu hivi hapa vinadondoka. Mimi nitachukua autotune yangu kwa sababu tayari tushaiona key. Nitachukua auto key, sawa. Wajua hizi autotune ni pro sana, ni zinakusaidia mambo mengi. Hakuna muda wewe wa kusumbuka kuseti kuweka nini. Ukishakwisha kuipata key katika auto key hii hapa plug, VST plug hii, cha kufanya utasendi to auto tune. Ngoja nikusogezee uweze kuiona nini namaanisha hapa. Kitu ambacho mimi nakimaanisha ni hiki hapa.
Auto key select direction. Unaona hii kitu kwa hiyo imetupa tempo ya 90, lakini kwenye tempo aga siamini sana. Kwenye tempo aga siamini sana, ila kitu ambacho mimi naweza nikasema kwamba naiamini, kwa sababu siamini kwenye tempo, kwa sababu hii imetengenezwa automatic kukupa matokeo katika project iliyopigiwa beat kwenye Cubase au ukiweka kwenye FL ndio itakupa matokeo mazuri, kwa sababu itamatch na zile nani BPM. Utakuwa umeset kwanza program yako katika BPM. Kwa hiyo kwa sisi tudili na major nani key ya A. Kwa hiyo hapa, kwa hiyo cha kufanya hapa ni nitasend to auto tune. Kwa hiyo nikishabonyeza hapa auto tune yangu itajiseti moja kwa moja. Kwa hiyo ngoja tuangalie katika auto tune yetu hapa. Katika auto tune hapa kuna retune speed, kuna fixed tune, kuna natural vibrato, kuna harmonize. Kwa hiyo angalia hapa kwenye key, kwenye scale hapa ipo chromatic, lakini kwenye key kuna C. Ngoja tuone tutakavyoisend hapa italeta nini. Angalia. Sawa, unaona imetusetia auto tune yetu katika key hizo. Major hapa imekuja, key yetu ni A hapa. Kwa hiyo cha kufanya sisi hapa ni kwenye retune speed, kwenye harmony tutacheza vitu kama hivi hapo. Basi haina shida, wewe umetupa matokeo, basi kaa pale. Ngoja tuangalie sasa. Tutamute.
Pyeshukulya peitu kwabilaga malengo lukali mas. Pyeshukulya peitu kwabilaga malengo lukali masoka. Pyeshukulya peitu kwabilaga malengo lukali masoka. Pyeshukulya peitu kwabilaga malengo lukali masoka.
Ya sawa, mimi nitaongeza retune speed full.
Pyeshukulya peitu kwabilaga malengo lukali masoka. Pyeshukulya peitu kwabilaga malengo lukali masoka. Lola ku MC Johnny kaboja okungwa toto oto mama. Lola ku M
Sawa, mimi hapa nitaipiga full.
Pyeshukulya peitu kwabilaga malengo lukali masoka. Pyeshukulya peitu kwabilaga malengo lukali masoka.
Kwenye fix, ili fix baadhi ya tune ambazo zinakaa ovyo, nitajaribu kuiongeza hivi.
Pyeshukulya peitu kwabilaga malengo lukali masoka.
Before, kabla ya kuweka autotune hivyo kwetu,
Pyeshukulya peitu kwabilaga malengo
baada ya kuweka autotune,
Pyeshukulya peitu kwabilaga malengo lukali masoka.
ngoja tuipunguze autotune kidogo, tutaweka kiwango cha 4.
Pyeshukulya peitu kwabilaga malengo lukali masoka.
Hii nitaiweka hapa.
Pyeshukulya peitu kwabilaga malengo.
Sawa. Najua kabisa kwenye project hii hapa kuna hizi sauti ambazo alikuwa anaitikia. Ngoja na zenyewe tuzipe autotune hizi hapa.
Pyeshukulya peitu kwabilaga malengo lukali masoka.
Sikiliza hapo.
Pyeshukulya peitu kwabilaga malengo lukali masoka.
Sawa, tusipoteze muda. Kitu ambacho tutakifanya hapa sisi tutatengeneza group. Group langu tutatengeneza group, tengeneza group, sawa. Okay, nitaishika hii na hii, alafu baadaye ta add group still okay. Taandika lead vocal ni moja tu. Taangalia color, no, ngoja nitashika hii alafu baadaye nitatafuta color ambayo kale itakaa kwenye track ya vocal, pia itakaa kwenye group langu la nani. Jamani tushirikiane kuchagua rangi wazee. Wajua rangi ni kitu ambacho nakipenda sana mimi, eh? Ya lazima tuende na rangi. Weka rangi chache, ongeongezaga zikawa nyingi. Ya, ngoja niweke hii.
Pyeshukulya peitu kwabilaga.
Sawa, ngoja tuseti, yani tufanye Tusawazishe, tufanye msawazisho wa beat na vocals sound. Very simple, very beat yangu haitakiwi sound katika frequency za juu kama hizo, kwa hiyo hatutapata matokeo mazuri wakati wa kuweka plug. Kwa hiyo kitu ambacho tutakifanya hapa sisi tutapunguza kidogo hii, tutapunguza tena kidogo hapa, twende tukisikiliza na vocal.
Pyeshukulya peitu kwabilaga malengo lukali masoka. Pyeshukulya peitu kwabilaga malengo lukali masoka. Lola kuye msijoni kaboja okung'wa toto oto mama.
Sawa. Tusipoteze muda.
Pyeshukulya peitu kwabila.
Nikisikiliza vocal yangu hapa naona kama vocal ina mwangwi, yaani kama kwenye chumba ambako vocal ilirekodiwa naona kama kulikuwa na mwangwi. Sikiliza,
Pyeshukulya peitu kwabilaga malengo.
anatakiwa hapo tutoe kwanza huo mwangwi. Hii auto tune nitaiweka chini, alafu hapa nafasi ya juu tuweke program ambayo itatusaidia kutoa mwangwi. Ngoja. Shaisahau hii plug ya kutoa nani mwangwi. Ngoja tena. Jamani. Okay, hii hapa nitatumia mono kwa sababu, kwa nini natumia mono kwenye nani? Kwa sababu track yangu ni mono, lazima nitumie plug ya mono. Hii itatusaidia kutoa mwangwi katika vocal zetu. Itatusaidia kutoa mwangwi, hii plug itatusaidia kutoa mwangwi. Ya tuone tunatoaje mwangwi?
Pyeshukulya peitu.
Reverb sisi tutanyonga kwenda juu.
Pyeshukulya peitu kwabilaga.
Au ngoja sikiliza nikinyonga mpaka mwisho waone kama kuna reverb katika vocal yetu.
Pyeshukulya Pyeshukulya peitu kwabilaga malengo lukali masoka.
Hakuna mwangwi, sikiliza.
Pyeshukulya peitu.
Okay, tuna mute tusikilize. He, bila nani, tunajaribu tena bila kuwa na hii hapa plug ya kutoa mwangwi, vocal ina sound hivi.
Pyeshukulya peitu kwabilaga malengo lukali masoka.
Haya, tunawasha plug yetu kutoa mwangwi.
Pyeshukulya peitu kwabilaga malengo lukali masoka. Pyeshukulya peitu kwabila.
Tumebakiwa na vocal clear kabisa eh? Tumebakiwa na vocal clear kabisa ambayo haina hata mwangwi, unaona? Ya, ni vitu vya kujivunia hivyo, plug tu mzee.
Pyeshukulya peitu kwabilaga.
Sasa sisi hatuwezi tukaicompress sana hivyo, tutatengeneza tu kidogo,
Pyeshukulya peitu kwabilaga malengo lukali masoka. Pyeshukulya peitu kwabilaga.
kwa sababu tukipeleka mpaka 100 vocal yetu itakuwa kavu sana, itakauka sana.
Pyeshukulya peitu kwabilaga malengo lukali masoka. Pyeshukulya peitu kwabilaga malengo lukali masoka.
Hapo mi naona ni sehemu nzuri kwa mimi naweza nikaiacha hivyo.
Pyeshukulya pe.
Sasa hii plug tunaiweka kwenye track ya vocal. Sawa, nitakopi, nitakuja kupaste tena hapa, kuja ni paste kwenye track ya pili pale anapoitikia, lakini pia kuna hizi sauti voice over, tunaziita voice over, yani zile sauti za kuongea na zenyewe tunaziwekea, lakini pia Tunaziwekea na zenyewe nani, tunaziwekea plug ya kutoa reverb, lakini pia nitaisend moja kwa moja katika group lenyewe. Kwa hiyo tusisikilize na tujaribu kusikiliza kama hazina reverb, twende
Iponeja hangi bukungu. Ing'wa John. Ung'wana Kaboja, u MC John Kaboja.
Ngoja tujaribu kumute afu tuone.
Iponeja hangi bukungu.
Unaona hapo nikisha mute plug ya kutoa reverb, vocal utaisikia ina mwangwi. Kwa hiyo piga garagaza uweze kupata matokeo mazuri wakati wa kufanya mix. Vocal yako lazima tu haitokaa vizuri, nielewe. Kwa hiyo kwenye voice over kwanza lazima auto tune tuipunguze au tuibadilishie setting. Kwenye harmony nitaweka full, lakini kwenye effects ya tune nitaiweka katika kiwango cha 50, nusu kwa nusu hivi. Alafu tune speed nitaanza nayo hivi.
Iponeja hangi bukungu. Ing'wa John.
Sawa, yenyewe lazima tuiweke hivi, hatuwezi kuinyima auto tune kwa sababu auto tune ni kitu ambacho kinaweza kuweka ladha. Ngoja tuje kwenye nani, sikiliza hapa.
Iponeja hangi bukungu.
Naona vocal ina mwangwi. Ha, tunawasha plug ya kutoa mwangwi.
Iponeja hangi bukungu.
Naona sasa vocal imetulia. Ya. Kwa hiyo ni hivyo mzee. Sawa, ngoja tuje hapa kwenye lead vocal ili tuanze kazi.
Pyeshukulya bei tukwabilaga.
Kitu cha kwanza, plug amzingatia katika chini ambayo naenda kukuonyesha, itakusaidia baadaye. Itakusaidia baadaye. Kitu ambacho mimi nitakitumia hapa, nitatumia EQ. Nitatumia EQ plug ambayo inapatikana katika FabFilter. FabFilter ni plug ambayo inajulikana, wengi wanaitumia. Mimi hii nitaisogeza hivi ijae hapa ili wewe uelewe kwamba katika FabFilter nini tunaenda kukifanya hapa. Sikiliza.
Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo lukali masoka.
Okay, sawa, lakini nishafundisha matumizi ya EQ, lakini hakuna shida, ngoja nikuelekeze. Frequency tunaanzia huku kwenda hivi.
Pyeshukulya bei tukwa.
Hii sauti ya mwanaume lazima tu cut, tuna cut low katika frequency ya 100, frequency ya 100, alafu tunachukua dB 24. Ina maana eneo hilo huku halina kitu chochote kile ambacho kinaweza kutupa mafanikio sisi kwenye vocal yetu. Hapa hakuna faida ya hili eneo, linakuwaga na hewa, linakuwaga na hewa, linakuwa na vitu tofauti, linakuwa na boom. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi hatukihitaji huku. Tukimute kialama cha headphone tukaplay, usikilize vitu ambavyo navizungumzia. Naona huko, lakini tukija huku
MC John ka.
Sawa, mimi hapa kwa vile sauti ya huyu jamaa nitatoa katika frequency ya 120 itakuwa hapa.
Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo lukali masoka. Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo lukali masoka.
Sawa, hatuwezi tukaishia kufanya hivi, tutatoa katika frequency ya 250.
Pyeshukulya.
Ni eneo ambayo inakuwaga na matope sana. Sikiliza,
Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo lukali masoka.
tunataka tupate vocal yetu iliyo clear kabisa, vocal ambayo imetulia. Nitatoa katika frequency ya 3.0, EQ yangu itashuka hivi. Nikibinya kialama cha headphone nika play.
Pyeshukulya bei tukwabilaga.
Sawa, hili eneo ni eneo ambalo lina uchafu sana, lakini nitakuja tena kushusha eneo frequency ya 500, nitaitoa na yenyewe dB 3. Ah, no, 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 no. Ah, see. Ngoja. Ngoja, nitatoa dB 3.
Itakaa namna hii hapa. Sasa sisi tumekata frequency zote ambazo zipo katika frequency ya 250, frequency ya 500, kwa sababu ni frequency ambazo zina matope, vocal haiwezi kawa vizuri. Kwa hiyo sikiliza tukinyuti hapa.
Tukwabilaga.
Haya, sikiliza before, kabla asijaweka EQ, vocal ilikuwa na sound hivi.
Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo lukali masoka.
Baada ya kuweka EQ, vocal ika sound hivi.
Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo lukali masoka. Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo lukali masoka.
Haya, ngoja ni mute EQ yangu afu tusikilize.
Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo lukali masoka.
Tunaenda kuwasha EQ. Sikiliza kwa makini, utaona kuna namna vocal yetu imekuwa imeachia vitu ambavyo vilikuwa vinaleta usikivu mbaya.
Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo lukali masoka. Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo lukali masoka.
Sawa, nitatafuta katika frequency ya 3000. Katika frequency ya 3000 mimi naomba niivunje kwa sababu ni frequency ambayo inakuwaga na inachoma kwenye masikio. Ona hapo na mute kialama cha headphone ili usikilize sauti, uione kama sauti unaifurahia kwenye masikio yako hiyo. Unaona ni frequency, ni hiyo frequency inaumiza sana masikio. Kwa hiyo usipoikata hiyo, kwa hiyo matokeo yako hayatakuwa mazuri sana, utakuwa unasumbua wasikilizaji kwenye masikio. Kwa hiyo watapata shida sana kuivumilia nyimbo kuisikiliza. Kwa hiyo ni vitu vya kuzingatia producer kama producer. Inategemeana na vifaa vya kurekodia sasa. Ila mimi katika nani frequency zangu hizi mimi naiona hii sio vizuri, mimi nikainyanyua hii.
Pyeshukulya
Kwa mimi nitaishusha katika dB ngapi, alafu nitaipa upana kidogo hapa.
bei tukwabilaga
Nitainyanyua hapa, nitaiweka
bei tukwabilaga malengo lukali masoka. Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo
sawa. Nitatengeneza, nita make dynamic. Alafu hii nitarudisha hivi. Ya, hii itakaa hapa, ila katika dynamic range nitatoa dB 3. Kwa hiyo zile sauti zinazozidi katika dB 3 ndio zitakuwa sauti ambazo zinachoma kwenye masikio, kwa hiyo zitatolewa. Sikiliza.
Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo lukali lya bei tukwabilaga malengo lukali masoka. Pyeshukulya bei tukwa
Unaona? Kwa hiyo kwa sababu tukifanya tuiweke tu, tuipe tu uamuzi wa kwamba kata tu moja kwa moja, kwamba zikate hizo sauti ambazo zinachoma masikio. Kuna baadhi ya frequency ni za muhimu, kwa hiyo sisi tukaona tuifanye automatic. Ikiona kwamba kuna frequency inakuja mbaya, inashushwa. Ile frequency ambayo inahitajika inapewa nafasi. Sikiliza, angalia katika EQ yangu hapo.
Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo lukali masoka. Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo lukali masoka. Lola ku MC John Kaboja okung'wa toto oto mama. Lola ku MC John Kaboja oku.
Sawa. Hapo mimi nishamaliza, kwa hiyo tutafuata hatua nyingine. Lakini pia nikukumbushe mfuatiliaji wa channel ya DProMix, kama ni mgeni na umependezwa, umependa vipindi vyangu, Basi fanya vitu vitatu vya muhimu sana katika chaneli yangu ya DProMix. Kitu cha kwanza ni kusubscribe, lakini pia kitu cha pili gusa alama ya kengele. Cha tatu unaweza kuandika comment kama umebarikiwa na somo, kama kuna sehemu umeelewa au kuna sehemu hujaelewa au unataka nini fundishe juu ya masomo haya. Itatusaidia sana. Ukisubscribe utakuwa mwanafamilia, ina maana kwamba utakuwa na uhakika wa kila kitu tunachokifanya mimi wewe hakikupiti. Kwa hiyo ni faida zako zingine hapo.
Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo lukali masoka. Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo lukali masoka. Lola ku MC John kaboja okung'wa toto otumama. Lola ku MC John kaboja okung'wa toto otumama.
Sawa bana, tumeweka EQ, sasa hivi tunaenda kuweka de-esser. Tutoe zile nani, sijui nitumie, ngoja leo ngoja nitumie vitu vya pro kabisa yani. Nitumie DS, kitu hiki hapa kinapatikana katika FabFilter. Unajua FabFilter mimi naitumia sana, na sio mimi tu, nafuatiliaga tutorial za wazungu bana. Hii kitu wanaiheshimu sana, wanaipa saluti, wanaipa saluti. Mimi nitaipa nafasi kama hivyo, nitaipa nafasi hivi, nikuelekeze vizuri sasa. Kuwa makini, toa jicho hapo mzee. Hii itatusaidia kutoa zile S, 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 S. Hicho kitu waga kinaharibu sana vocal, kinaharibu sound ya wimbo.
Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo.
Kwenye sh, unaona hapa wakati anaimba, sikiliza, unaona huu njano ndio kuna kitu hicho, sikiliza.
Pyeshukulya bei tukwa.
Naona hapa hii shu, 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 shu. Hiyo
Pyeshukulya bei.
ni kitu ambacho hairuhusiwi, ila katika plug yangu naona setting za automatic zinafanya kazi tu, Zinafanya kazi, sijachokonoa.
Pyeshukulya bei tu.
Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa kuiweka tu na kuiacha. Si unaona? Angalia huku.
Pyeshukulya bei tukwa.
Nikinyuti,
Pyeshukulya bei tukwabilaga. Pyeshukulya bei.
nikiwasha
Pyeshukulya bei.
hapa, oh, iko fresh hii.
Pyeshukulya bei.
Hii ni frequency ya mia ngapi? Hii frequency ni 7,000, ni yenyewe kabisa. Na
Tukwabilaga. Tukwa. Pyeshukulya bei tu. Pyeshukulya bei tukwabilaga. Pyeshukulya bei tukwa. Pyeshukulya bei. Pyeshukulya.
Mimi naiacha automatic tu hii.
Pyeshukulya bei tukwabilaga.
Imefanya kazi vizuri sana yani. Okay, sawa. Baada ya kuweka hiyo de-esser tutaweka compressor. Leo tuingie katika wave. Hii cheni ukishaifuata hii cheni itakupa matokeo mazuri sana. Compressor zangu zinakuja kubwa kubwa kwa sababu nimeziseti ili wewe sasa uweze kuona setting jinsi ambavyo zinatakiwa zikae. Okay, bila kupoteza muda, taki ya 3, release ya 7. Kwenye ratio ipo automatic kabisa. Hii ratio ya 4 ni ratio ambayo inafanya kazi vizuri. Okay. Nikija katika output na input na output, tunaomba tu auto make, tuiweke auto, kwa sababu tukichokonoa hii na hii inajiseti zisiwe zinapishana, yani ziwe zinaendana, yani kwa vipengele, yani kwa vipengele, kwa sababu inasaidia big na producer, kwa sababu ukisema kwamba uchokonoe kila moja moja kuja kuifanya ikae sawa itakupa shida sana matokeo. Hii hapa inakurahisishia kama bado hujajua mix vizuri. Kwa hiyo tuangalie, tuna mita hapa, tuna mita. Hii mita inasaidia nini? Katika namna ya kuchokonoa hizi, angalia kabisa huo mshale wako usije ukavuka kwenye 7 kuelekea kwenye 10, ujue bado hujacheza vizuri katika compressor. At least ishie katika kiwango cha 7, 6, yani kuanzia 3 kuja kwenye 5 hapa mwisho 7. Twende tuone.
Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo lukali masoka. Pyeshukulya bei tu. Pyeshukulya bei tu.
Tunaangalia katika frequency inayoongea kwa juu ndio frequency ambayo inatakiwa tucheze nayo. Hiyo frequency ya juu ndio frequency ambayo itakiwa ishie tu kwenye 7 basi. Ila ukiona imepitiza kama hapa,
Pyeshukulya bei tukwa.
Hapa si inapitiliza, kwa hiyo tutaanza kushusha huku.
Pyeshukulya bei. Pyeshukulya bei tu.
Inapitiliza bado.
Pyeshukulya bei tu kwa.
Nafika paka kwenye 10 no.
Pyeshukulya bei tu kwa.
Ah, okay.
Pyeshukulya bei tu kwa.
Hapo sawa.
Pyeshukulya bei tu kwa bilaga.
Hapo sawa, mimi compressor yangu naiweka hapo. Sasa baada ya hii compressor hatujaongeza sauti wala hatuja compressor hii inatusaidia vocal yetu kuipa mwili, vocal tumeipa, yani tumeipa mwili, tumeipa body. Unanielewa? Vocal tumeipa body. Kwa hiyo baada ya hiyo compressor tutaweka tena compressor nyingine, alafu pia nitakuelewesha nini hii compressor ya pili inafanya nini. Hii compressor ya pili kuna threshold, kuna ratio, kuna gain, kuna attack, kuna release. Okay, sawa. Naomba nichukue muda wangu hapa kidogo kukuelekeza compressor, kwa sababu nikisema kwamba tuna mix nikawa nashusha shusha vitu huwezi kuvielewa. Threshold ni nini? Threshold ni kile kitu kina yani sijui nikupigie mfano katika kitu gani ili uweze kuelewa. Threshold ni kile kitu kinapeleka kazi kwenye ratio. Unanielewa? Threshold ni kitu ambacho kinaamua kwamba ratio fanya kazi kuanzia katika hizi frequency. Naona gain ni nini? Gain ni kitu ambacho kinaongeza, lakini watu wanatafasiri kwamba labda gain ni kwa niaba tu ya kucompress vocal ije juu. No, hapana. Gain baada ya kufanya compression ya threshold na ratio, kuna namna fulani vocal yetu wage inapungua kidogo. Kwa hiyo gain itatusaidia kurudisha zile frequency ambazo sisi tumeziua wakati wa kufanya compression ya kuzifanya vocal ziende sawa. Haya, kwa nini tunarudia tena? Threshold inaiwakilishia ratio ni hii hapa, kwamba ratio mzigo huo hapo. Gain tunarudisha kitu ambacho kimepunguzwa katika ratio. Attack na release ni vitu ambavyo vinashika na kuachia. Attack itaamua kushika, release itaachia. Kwa hiyo utakuwa kama unachota maji katika kisima kwa kutumia choteo la kamba. Ile unashika kwa kuvuta hivi, unashika, unashika, unavuta, unavuta, unavuta. Ndio maana kuna kushika na kuachia, kuna kushika na kuachia, kuna kushika na kuachia. Ina maana na attack na release zinafanya kazi kama hivyo. Haya, kwa hiyo wewe ndio utaipa kwamba attack nataka uachie baada ya muda huu, release nataka ushike baada ya muda huu. Kwa hiyo haitakiwi attack ishike muda mrefu. Haya, kwa mfano unachota hayo maji, ukishika muda mrefu tu umeshikilia tu hivi, nadhani mzigo hauwezi ukatoka kule, choteo hawezi likatoka. Kwa hiyo hata release ukiachia, choteo itarudi ndani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinapeana support. Shika unaachia, unashika unaachia, unashika unaachia, unashika unaachia. Ndio hivyo vocal yetu itapita kama kamba kuja katika ratio hapo. Twende tuone kazi. Sio mwongeaji sana. Kwenye ratio mimi nitaiambia ratio yangu fanya katika ratio ya 3.0.1. Kwa nini tunawekaga ratio ya 3.1? Kwa sababu kama ukiweka 3 haitokamilika hiyo ratio ya 3, kwa sababu paka uongezeepo, kwa sababu tukiweka hivi haitokamilika. Kwa hiyo itakuwa ratio ya 3.1 ni ratio ambayo ni nzuri. Haya, kama hatujaamua, kama hatujaiambia threshold ipeleke mzigo kwenye ratio, hata tukiplay vocal yetu haiwezi ikakompresiwa. Sikiliza.
Pyeshukulya bei tu kwa bilaga malengo lukali masoka. Pyeshukulya bei tu kwa bilaga.
Unaona hakuna kitu ambacho haifanyi kazi kabisa, kwa sababu threshold ipo 0, gain ipo 0. Kwa hiyo hata kama nikizima,
Pyeshukulya bei tu kwa bilaga malengo lukali masoka.
Ona nazima na kuwasha, lakini hakuna kinachobadilika kwa sababu hatujaipa uamuzi wa kufanya kazi. Hasa kabla hatujaipa uamuzi wa kufanya kazi, tunaomba tuweke attack ya 20, release ya 120, weka release ya 120. Haya, japokuwa tumeweka attack na release, lakini bado tuhaijafanya kazi.
Pyeshukulya.
Kwa hiyo kwa sababu Huyu hapa ndo nyampala wa kila kitu, threshold nyampala wa kila kitu. Kwa hiyo lazima tuangalie kwamba tunaanza kuingiza vocal yetu sasa. Hakikisha hapa inasoma walam kwenye gain, hii ratio gain reduction hii ni hapa, unaona hapa hapa, hii inahusiana na huku kwenye threshold inahusiana na hapa, hii zote hizi. Kwa hiyo sisi wakati tunacheza na hii threshold tunaangalia katika hapa kwenye gain reduction hapa, lazima isome katika kiwango cha 2 au 4, isizidi hizo frequency 2 au 4. Twende kazi.
Pyeshukulya peitu kwabilaga malengo lukali masoka.
Unaona ratio imeanza kufanya kazi baada ya kuwa tunaanza kuingiza mzigo hapa. Unaona
Pyeshukulya peitu.
hapo imezidi sana. Kwa hiyo kama nilivyokuambia 2 4, narudisha tena afu na play.
Pyeshukulya peitu kwabilaga.
Sawa, ngoja niweke kwenye 4 tu. Ehe, tunaangalia tena,
Pyeshukulya peitu kwabila.
tunakaribia kufika kwenye 4, tunashusha tena threshold, tuna restart tena hapa.
Pyeshukulya peitu kwabi.
Sawa, okay, at least isound katika 4.5 itakuwa safi.
Pyeshukulya peitu kwabilaga malengo lukali masoka. Pyeshukulya peitu kwabilaga malengo lukali masoka.
Sawa kabisa, hapo tuko sawa. Ngoja tuachie na beat, tuende na beat.
Pyeshukulya peitu kwabilaga malengo lukali masoka. Pyeshukulya peitu kwabilaga malengo lukali masoka. Lola ku MC John Kaboja okung'wato.
Okay, sawa. Ngoja nikuambie kitu kingine. Hii compressor inafanya kazi, inafanyaje kazi? Yeah. Kwa sababu unaweza kuwa unajua hii compressor inafanyaje kazi? Kwa sababu hii compressor inafanya kazi kwenye frequency zile za juu na zile frequency za chini. Kwenye frequency za juu tunazikata zinazozidi, lakini pia zile frequency za chini zinavutwa kuja juu, inachukua sawa kwa sawa. Za chini inafanya kazi kuzipandisha kidogo na za juu kuzishusha kidogo. Kwa hiyo ilivyo kwetu isiwe na mawimbi, kwa sababu mtu si roboti, hawezi kuimba minyooka, lazima mwanadamu mapungufu yawepo. Elewa, muda huo anaimba, muda huo anazingatia uhai, anapumua. Kwa hiyo sidhani kama frequencies zitanyoka. Kwa hiyo hii inatufanya vocal yetu inyoke tu, yani isikike moja kwa moja, hakuna pa chini, hakuna pa juu sana, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nisielezee sana yani. Kwa maneno machache ndio yanatosha sana. Kwa hiyo baada ya kuweka hiyo, tutachukua vocal lead hii, tutachukua vocal lead stereo. Naomba niipe nafasi kubwa hivi ili tuweze kuielewa kwamba inafanyaje sasa. Sasa hii hapa faster slow tutaiweka slow hapa, tutaweka slow hapa. Kwenye target tuta target katika frequency ya 12 hapo, kwa frequency ya 12. Na kwenye range naiona ipo sawa, range ipo sawa, na hii hapa ipo sawa. Tutakachokifanya sisi hapa kwenye hii hapa vocal nitaweka 6, itakuwa hivi. Kwa nikiplay
Pyeshukulya peitu kwabilaga malengo lukali masoka.
imeenda kuitoa vocal yetu chini na kufanya vocal iwe juu, lakini imezingatia na zile frequency za chini na za juu kuzifanya zinyooke. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho, kwa hiyo ukisikiza vocal yetu utaiona ni vocal ambayo imekuja juu, imenyoka vizuri. Sikiliza.
Pyeshukulya peitu kwabilaga malengo lukali masoka. Pyeshukulya peitu kwabilaga malengo lukali masoka. Lola ku MC John Kaboja okung'wa toto oto mama. Lola ku MC John Kaboja okung'wa toto oto mama.
Nimo gokwiko kutangaja kwena jikolwa hali kaya.
Sawa. Ya, unaiona kwamba vocal yetu tukiimute
Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo kali masoka.
Tunaenda kuiwasha.
Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo kali masoka.
Ona, kwa hiyo vocal yetu inatembelea katika frequency za juu safi kabisa. Sasa baada ya kuweka hiyo, tunaenda kuweka kitu kinaitwa saturation. Saturation. Tumia saturation hii hapa. Hapa sasa ndio tunaenda kuijenga vocal. Kama unataka kupata vocal tamu ambayo haina hata reverb lakini inakuwa vocal tamu, basi vitu hivi hapa. Twende kazi. Kwenye blend, sijui blend hapa, kwenye blend hapa, blend itakuwa 90, itakuwa 100. Ngoja tuiweke 90. Kwenye mix hapa tutaweka 20. Ya kwenye saturation nitaweka saturation ya 45, itakaa hivyo. Kwenye ratio kwanza hii hapa input nitaweka, nitatoa kiwango cha 6, itakuwa hivyo, tusipate distortion. Hizi nitaziwasha kama zilivyowashwa fresh. Hii ngoja tuwashe kwanza.
Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo kali masoka. Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo kali masoka. Lola ku MC John Kaboja okung'wa toto otumama. Lola ku MC John Kaboja okung'wa toto otumama. Nimo gokwiko kutangaja kwena jikolwa hali kaya. Nimo gokwiko kutangaja kwena jikolwa hali kaya. Bali nu Joyce ng'wana Deusi na ng'witamu ya jikolo. Bali nu Joyce ng'wana Deusi na ng'witamu.
Ngoja tumute hii saturation uone jinsi vocal ambavyo haijakaa.
Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo kali masoka.
Tukiwasha saturation, yani vocal tumeipasha. Tumeipasha vocal, tumeipiki, imeiva. Yani imepita kwenye vyuma sasa.
Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo kali masoka. Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo kali masoka.
Naona? Sawa. Lakini mimi nitatumia saturation zaidi ya mbili. Nitaweka saturation nyingine ya pili. Hii hapa. Tumia saturation hii hapa. Hii hapa. Vitu vya pro kabisa hivi hapa. Vitu vya pro vyenyewe kabisa hivi hapa. Yaani ukiharibu vocal katika hizi plug, basi itakuwa wewe ni shida sana. Angalia hii tunaseti vipi kwenye beautiful. Kwenye beautiful nitaweka 4.5. Kwenye best hapa tutaweka 2.5. Itakaa hapo. Kuna brush hii hapa tutaweka kiwango cha 30, 35. Itakuwa hivyo. Kwenye type tutaiweka A, itakaa A. Kuna transform hapa, kuna transformer, sijui transformer hiyo, transformer hivyo hivyo wazee, tutaiweka on, itawaka hivyo. Okay, lakini pia kwenye mix hapa, hii hapa tutaiweka 20, 20. Kuna hizi hapa, kuna play, kuna tune, kuna tune. Msikiliza, tuwashe tuanze hizi, tucheze nazo huku tukiwa tumewasha.
Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo kali masoka. Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo kali masoka. Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo kali masoka.
Lola ku MC John Kaboja okung'wa toto oto mama. Lola ku MC John Kaboja.
Before vocal tulikuwa na sound hivi kabla hujaweka plug hizi.
Pyeshukulya peitu kwabilaga malengo lukali masoka.
Baada ya kuweka plug,
Pyeshukulya peitu kwabilaga malengo lukali masoka.
sawa, tutatoa zile ule uchafu kwa kutumia NS1 stereo. Sikiliza.
Pyeshukulya peitu kwabilaga malengo lukali masoka. Pyeshukulya peitu kwabilaga malengo lukali masoka. Lola ku MC John Kaboja okung'wa toto oto mama. Lola ku MC John Kaboja okung'wa toto oto mama. Nimoko kwiko kutangaja kwena jikolwa halikaya. Nimoko kwiko kutangaja kweja MC John Kaboja. Shukuria peitu kwa shukuria peitu kwa bilagama. Shukuria peitu kwa bilagama malengo lukali masoka. Shukuria peitu kwa bilaga malengo. Shukuria peitu kwa bilaga malengo lukali masoka. Pyeshukulya peitu kwa bilaga malengo lukali masoka. Lola ku MC John Kaboja. Pyeshukulya peitu kwa bilaga malengo lukali masoka. Pyeshukulya peitu kwa bilaga malengo lukali masoka.
Sawa, tumeiona. Tumeiona. Nitatengeneza grupu tena hapa. Ili grupu nitaliita master au nitaliweka basi all. Kama kungekuwa na sauti za nani za chorus sijui nini, sawa, hii nitaiseni katika all hapa. Kitu ambacho naenda kukifanya hapa, cha kwanza nitaweka EQ
Pyeshukulya peitu kwa bila
kwa sababu baada ya kuweka compressor nini na nini katika frequency ilimezaliwa tena ili eneo, unaona?
Pyeshukulya peitu kwa bila
Ndio maana vocal yetu imefika paka huku. Sisi tunataka tukate
Pyeshukulya peitu kwa bilaga malengo lukali.
kata dB katika frequency ya 100. Tuanze na frequency ya 100.
Pyeshukulya peitu kwa masoka. Pyeshukulya peitu kwa bilaga. Lola ku MC
Hizi frequency ambazo zinazidi nitanyanyua hivi tuweze kuziona. Naona kuna shida sana hapo. Kwa ni eneo kubwa sana ili tuashusha namna hii.
Pyeshukulya peitu kwa bilaga.
Naona tunaanza kubakiwa na vocal yetu sasa.
Pyeshukulya peitu
Ni katika frequency ya 250 hii hapa, na hii frequency ya 500. Ni hizo frequency ambazo zinatusumbua tu. Tutashusha hivi.
Pyeshukulya peitu kwa bilaga malengo lukali masoka.
Sikiliza before, kabla sijaweka auto nani filter nitaimute, alafu tutasikiliza.
Pyeshukulya peitu kwa bilaga malengo.
Tunaenda kuwasha.
Pyeshukulya peitu kwa bilaga malengo lukali masoka.
Sasa kuna frequency naisikia sio nzuri, ngoja tuitafute.
John
Hii hapa ni frequency ambayo mimi siitaki.
Pyeshukulya peitu kwa bilaga malengo lukali masoka.
Ipo frequency kama ina upepo hivi. Hebu tusikilize hapa. Yaani kama mtu anaimbia kwenye pua, yaani kama mtu anaimbia katika frequencies hapa. Unaona kama mtu yuko hivi. Hapa naitafuta.
Pyeshukulya peitu kwa bilaga malengo.
Pyishuku lya bei tukwabilaga malengo ulu gali masoga. Lola ku MC John Gabo. Pyishuku lya bei tukwabila.
Tutatafuta tena frequency nyingine hapa.
Pyishuku lya bei tukwabilaga malengo ulu gali masoga. Pyishuku lya bei tukwabilaga malengo ulu gali masoga. Lola ku MC John Gabo. Pyishuku lya bei tukwabilaga malengo ulu gali masoga. Pyishuku lya bei tukwabilaga malengo ulu gali laga malengo ulu gali masoga. Pyishuku lola ku MC John Gabo. Pyishuku lya bei tukwabilaga malengo.
Tukinyuti fab filter yetu.
Pyishuku lya bei tukwabilaga malengo ulu gali masoga. Pyishuku lya bei tukwabilaga malengo ulu gali masoga. Lola ku MC John Gabo. Pyishuku lya bei tukwabilaga malengo ulu gali masoga. Pyishuku lya bei tukwabilaga malengo ulu gali masoga. Lola ku MC John Gabo. Pyishuku lya bei tukwabilaga malengo ulu gali masoga. Pyishuku lya bei, pyishuku lya bei tukwa.
Sawa, tutatumia compressor hii hapa tena. Tuna groove kwetu, tuna groove vocal ataki ya 30, auto ratio ya 2. Hii tutaiweka hivi auto. Sawa, tutacheza na threshold icheze katika frequency za kati hapa. Ngoja tuone.
Pyishuku lya bei tukwabilaga malengo ulu gali masoga. Pyishuku lya bei tukwabilaga malengo ulu gali masoga. Lola ku MC John Gabo. Pyishuku lya bei tukwabilaga malengo ulu gali masoga. Pyishuku lya bei.
Sawa. Baada ya hapo, kitu ambacho tutakitumia hapa kwenye make out
Pyishuku lya bei tukwabilaga malengo ulu gali masoga. Pyishuku lya bei tukwabilaga.
Tutacompress kiwango cha 3. Tutakuja tutumie wala vitamin hii hapa. Tutacheza na hizi frequency hapa moja, inayofuatia mbili, inayofuatia tatu, inayofuatia huku nne. Tusikilize.
Pyishuku lya bei tukwabilaga malengo ulu gali masoga. Pyishuku lya bei tukwabilaga.
Sawa. Stereo image kuipa vocal yetu upana hii hapa. Hapa tutaiwekea weka 1.20, itakaa hivyo.
Pyishuku lya
Vocal yetu is back center, tunaiona imekuja left and right. Kwa hiyo kuna namna fulani vocal yetu inaanza kupata upana.
Pyishuku lya bei tukwabilaga malengo ulu gali masoga.
Sawa, baada ya pale tutakuja tutumie compressor. Compressor. Jamani, kama itakushinda hii chain basi unaweza kunicheki kabisa tukaona unaichangia kwa shingapi. 1 point dB hiyo ratio, ataki ya 10. Ataki ya 10 hii itaiweka 180. Wala kitu kama hicho hapo, weka wala.
Tutashusha hii hapa paki sound katika frequency za 3
Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo lukali masoka. Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo lukali. Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo lukali masoka. Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo lukali masoka.
Hapo sawa. Katika gain, kwenye gain, ala, ngoja tuweke 2.0.
Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo lukali masoka. Pyeshukulya bei tukwabilaga. Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo lukali masoka. Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo.
Sawa, tunaenda kuweka kitu kinaitwa limiter. Tutumie L da, tumie kitu cha FabFilter. Tutumie hii hapa. Tunadhibiti sasa isi vocals isilete distortion, vocal isilete distortion. Naelewa vocal isilete distortion. Hapa utachukua style hii hapa kwenye lock, utaweka 1.0. Tunaanza kuzilock, tuta adjust maximum 3 point hii hapa 3, itakaa hivyo. Okay, release auto. Hii release auto hakuna auto hapa. Kwa hiyo tutakachokifanya sisi tutaiweka release kubwa. Release kubwa hataki, tutaweka release kubwa hataki, tutaachana nayo. Tutakuja maeneo haya hapa, tutaweka 0, hapa tutacheza na tutatoa 0 point, tunaweza kutoa sifuri pointi ngapi hiyo? Point tano au pointi moja. Moja tutoe pointi tano. Moja tucheze nayo hapa. Hii hapa.
Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo lukali masoka. Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo lukali masoka. Lola ku MC Johnny Gabo. Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo lukali masoka.
Huyo jamaa anatakiwa tumpe autotune huyo msela.
Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo lukali masoka. Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo lukali masoka. Lola ku MC Johnny Gabo. Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo lukali masoka. Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo lukali masoka. Pyeshukulya bei tukwabilaga.
Sawa. Kwenye Lead Vocal nitatengeneza effects, au kwenye effects nitakuja niweke wide hii hapa, hii tu, vocal tu, asikiliza hapo.
Pyeshukulya bei tukwabilaga male.
Sawa, hatuwezi tukaiacha full sasa, tutaiset, tutairudisha huku afu baadaye tuisikilize ikiwa na biti, tuanze kuiweka kiwango ambacho tunakitafuta kiwango. Tunataka vocal yetu ianze kupata hata ule, ianze kupata ladha fulani hivi. Sikiliza.
Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo lukali masoka. Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo lukali masoka. Lola ku MC Johnny Gabo. Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo lukali masoka. Pyeshukulya bei tukwabilaga malengo lukali masoka. Lola ku MC Johnny Gabo. Pyeshukulya bei tukwabilaga.
Malengo kali.
Kisikiliza vocal yetu utaona kwamba vocal imenyanyuka. Vocal haipo center sana, vocal ipo pande zote imejaa.
Pyeshukulia peitu.
Mikinyuti.
Pyeshukulia peitu kwabilaga malengo kali masoka. Pyeshukulia peitu kwabilaga malengo kali masoka.
Hizi aga zitaji mambo mengi, tutaenda kuweka reverb. Tutatumia reverb ya hawa hii hapa. Reverb nitatumia hii hapa. Reverb ya kwenye vibano. Najua wote mnayo hii reverb. Ukitaka kujua kama unayo, huu ni muonekano tu, kwa sababu hizi ni reverb za juu sana. Ni hii hapa. Kwa hiyo hapa najua unayo mzee. Hiyo najua kabisa unayo. Nitaiweka 70 tuone.
Pyeshukulia peitu kwabilaga malengo kali masoka.
Nitaweka 3.
Pyeshukulia peitu kwabilaga malengo kali masoka. Pyeshukulia peitu kwabilaga malengo kali masoka. Lolako. Pyeshukulia peitu kwabilaga malengo kali masoka. Pyeshukulia peitu kwabilaga malengo kali masoka. Lolako MC John. Pyeshukulia peitu kwabilaga. Pyeshukulia peitu kwabilaga malengo kali masoka. Pyeshukulia peitu kwabilaga malengo kali masoka. Lolako MC John Gabo. Pyeshukulia peitu kwabilaga malengo kali masoka. Pyeshukulia peitu kwabilaga malengo kali masoka. Lolako MC John Gabo. Pyeshukulia peitu kwabilaga malengo. Pyeshukulia peitu kwabilaga malengo kali masoka. Pyeshukulia peitu kwabilaga malengo. Pyeshukulia peitu kwabilaga malengo kali masoka. Pyeshukulia peitu kwabilaga malengo kali masoka. Lolako MC John Gabo. Pyeshukulia peitu kwabilaga malengo kali masoka. Pyeshukulia.
Nyimbo za asili zina staili yake tu kwenye kuweka reverb. Nitashusha hivi.
Pyeshukulia peitu kwabilaga malengo kali masoka. Pyeshukulia peitu kwabilaga malengo kali masoka. Lolako MC. Pyeshukulia peitu kwabilaga malengo kali.
Okay, hatuwezi tukaiacha reverb full kiasi hicho. Hapa kwanza tutaweka compressor tusaidi cheni. Tusaidi cheni kwanza kwa sababu tunataka tutasaidi cheni. Akiimba, yani akiimba reverb inanyamaza, akiacha kuimba reverb inafanya kazi. Ndio vitu ambavyo inatakiwa uvielewe sana. Sikiliza hapa tuone. Katika ratio hiyo nitaweka 20, 120, twende kazi.
Pyeshukulia peitu kwabilaga malengo kali masoka. Pyeshukulia peitu kwabilaga malengo.
Naona?
Pyeshukulia peitu kwabilaga malengo kali masoka. Pyeshukulia peitu kwabilaga malengo kali masoka. Lolako MC John Gabo. Pyeshukulia peitu kwabilaga malengo kali masoka. Pyeshukulia peitu kwabilaga malengo kali masoka. Lolako MC John Gabo. Pyeshukulia peitu kwabilaga malengo kali masoka. Pyeshukulia peitu kwabilaga malengo kali masoka. Lolako MC John Gabo. Pyeshukulia peitu kwabilaga malengo. Pyeshukulia peitu kwabilaga malengo. Pyeshukulia peitu kwabilaga malengo kali masoka. Pyeshukulia peitu kwabilaga. Pyeshuku.
Shukuria peitu kwabilaga malengo kale masoka. Pyeshukuria peitu kwabilaga malengo kale masoka. Lola ku MC Johnny Gabo. Pyeshukuria peitu kwabilaga malengo kale masoka. Pyeshukuria peitu kwabilaga malengo kale masoka.
Sawa, ngoja tuweke hii.
Pyeshukuria peitu kwabilaga malengo kale masoka. Pyeshukuria peitu kwabilaga malengo kale masoka. Lola ku MC Johnny Gabo. Pyeshukuria peitu kwabilaga malengo kale masoka. Pyeshukuria peitu kwabilaga malengo kale masoka. Lola ku MC Johnny Gabo. Pyeshukuria peitu kwabilaga. Pyeshukuria peitu kwabilaga malengo kale masoka. Pyeshukuria peitu kwabila.
Tunakuja huku tunaanza kuiseti sasa. Nitarudisha nani reverb yangu hii, nitaiweka 0, nitaplay na beat yangu, utaanza kuingiza reverb.
Pyeshukuria peitu kwabilaga malengo kale masoka. Pyeshukuria peitu kwabila. Pyeshukuria peitu kwabilaga malengo kale masoka. Pyeshukuria peitu kwabilaga malengo kale masoka. Lola ku MC Johnny Gabo. Pyeshukuria peitu kwabilaga malengo kale masoka. Pyeshukuria peitu kwabilaga malengo kale masoka. Lola ku MC Johnny Gabo. Namgeni abapukela mang. Namgeni abapukela mang'ombe nise nalengole manyankole. Namgeni habapukela mang'ombe nise nalengole manyankole. Mwinansi kunsoka batuku bane china mapembe gigonile. Mwinansi kunsoka batuku bane china mapembe gigonile. Mwangalile patiliki mituko mwina bahati ogofuke ng'ombe. Mwangalile patiliki mituko mwina bahati ogofuke ng'ombe. Sabo jabula mputuku koya kabinge mchilole mko kalitalitaka. Sabo jabula mputuku koya kabinge mchilole mko kalitalitaka. Mwangalile nesitori mituko mwisanye baba kuteliso. Mwangalile nesitori mituko mwisanye baba kuteliso. Ukabyaji akamcholela kinu Johnny oko yako yaga. Ukabyaji akamcholela kinu Johnny oko yako yaga. Hotuma mababa mwana kaboja wete hakiba ya ntondo. Otuma mababa mwana kaboja wete hakiba ya ntondo. Ongela Johnny alihono miaji oko une dilegete. Ukabojungwe na toto. Halafu nene ni wela kageki. Aba MC batasabaga. Ne kale to batasabaga. Itukio haribebe to nyalali na MC asabe. Ukone mayo Joyce onwanate. Chobo. Pyeshukuria peitu kwabilaga malengo kale masoka. Pyeshukuria peitu kwabilaga malengo kale masoka. Lola kuye ntondo. Ya ntondo. Otuma mababa mwana kabo. Wete akiba ya ntondo. Ongela Johnny alihono miaji oko une dilegete. Ukabojungwa na toto. Halafu nene ni wela kageki. Aba MC batasabaga. Ne kale to batasabaga. Itukio haribebe to nyalali na MC asabe. Mwanaume omba samna bukungu MC ntale mamilemo. Mwanaume omba samna bukungu MC ntale mamilemo. Na hampi nyumpe hiya timelaga ulu yutule mbulango puja. Na hampi nyumpe hiya timelaga ulu yutule mbulango puja. Na bana kubalanga kamilemo na butongi batito koya. Na bana kubalanga kamilemo na imeja kihampi ni chamkoyaga. Ingule vina mle na lubango bana bango shao milemo. Ingule vina mle na lubango bana bango shao milemo. Kwa maklachi kandaga.
Nali ha nsumba ng'wiyo gete, unwani oko.
Okay, sawa, mpaka pale sina la ziada. Tukutane katika masomo mengine, lakini pia nitakuja nikuelekeza jinsi ya kufanya mastering na kufanya final ya huu wimbo. Sina la ziada mpaka pale.